Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na habari mpya ambayo imesambaa huko mitandaoni, na hii inamuhusu bibie ZUCHU. Namzungumzia Zuhura kutoka WCB. Bwana, kuna habari mpya kabisa imeanza kusambaa sasa hivi huko mitandaoni, ambapo inasemekana kwamba mrembo huyo ZUCHU yuko na DIAMOND karibu sana kwa sasa hivi kwa mara nyingine, na sababu halisi ambayo iliyopo mpaka wawili hawa wamekuwa karibu tena kwa mara nyingine ni kwamba ZUCHU ana ujauzito wa DIAMOND Platnumz. Unaona bwana, hiyo ndo habari ambayo imeanza kutrend, habari za ndani kabisa ambazo zimeanza kutrend huko mitandaoni ni kwamba ZUCHU bwana, inasemekana ana ujauzito wa DIAMOND Platnumz. Hii ni kutokana na video ambayo imesambaa ikimuonyesha ZUCHU akiwa anacheza, akiwa nadhani hapa alikuwa anafundishwa steps katika masuala ya kudance. Ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa anaelekezwa step, na katika hizi mambo haya ya kuelekezwa step na nini, ndipo hapo likaibuka hilo jambo jipya kwamba inasemekana kwamba mrembo huyo kwa sasa hivi bwana ni mjamzito na ana mimba kubwa tu, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi mno baada ya kuona kwamba imekuwaje tena ZUCHU amekuwa na ujauzito wa DIAMOND Platnumz. Na hii ni kwamba tu imesambaa habari kwamba ZUCHU ana ujauzito, lakini kuhusiana na kwamba ni ujauzito wa DIAMOND imetokana na kwamba baada ya kuonekana kwamba DIAMOND na ZUCHU wamekuwa karibu tena kwa mara nyingine, kwa sababu hapo before ni kwamba DIAMOND alishawahi kuweka wazi. Kuna kipindi DIAMOND aliendaga Marekani na akaweka wazi kwamba yeye na ZUCHU ni wamekaa, wametafakari, wamezungumza, wameamua bora wawe mtu na kaka yake, yani wawe mtu na kaka yake, yani ZUCHU na DIAMOND wawe ni mtu na kaka yake. It means kwamba wabezi zaidi kwenye kazi na sio mapenzi, kwa mapenzi yakawa yamestopishwa hapo. Hicho ndo kitu ambacho DIAMOND aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akaweka wazi kwamba yeye na ZUCHU bwana ni mtu tu na kaka yake. Kwa hiyo issue ambayo amebezi zaidi kwa wakati ule ilikuwa ni mambo ya business. Sasa baada ya hivyo haikuishia hapo, DIAMOND tena akaja kumkana ZUCHU katika ile show ambayo ilikuwa ina run kule Netflix. Show ilikuwa inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous ambayo ilikuwa inaruka katika Netflix, na ilikuwa kile kipile reality TV show yao ilikuwa inarushwa kule South Africa. Walikuwa wanashoot South Africa kule, ambapo humo ndani alikuwepo pia Zari the Boss Lady na mwanadada kutoka Ghana ambaye ni msanii anafahamika kwa jina la Fantana, ambapo DIAMOND Platnumz bwana alimnyonya mate Fantana katika moja kati ya episode ambazo zilikuwa zinaruka, ambapo Zari akajisikia wivu akaanzisha ugomvi, na ule ugomvi wa kuishia mule tu katika ile reality TV show ya Netflix ni kwamba ulikuja mpaka kwenye mitandao ya kijamii na Zari akawa anagombana na DIAMOND Platnumz, lakini DIAMOND alinyamaza kimya. Lakini kwa upande wa kule sasa, ndipo kwa upande wa kule katika reality TV show basi zile video ndipo zikaanza kusambaa huku mitandaoni na watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kumbe inavyoonyesha bwana ni kwamba bibie ZUCHU na DIAMOND kwamba mapenzi yamekwisha, na ndio maana hata DIAMOND ameamua kwenda kumkisi Fantana kwa sababu anajua kabisa yuko huru na yuko single. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea, limekuja kuibuka hili hapa jipya katika harusi ya mwasibu wa pale WCB ambaye anafahamika kwa jina la Don Fumbwe. Katika harusi ya Don Fumbwe bwana, likaibuka swala zito kweli kweli baada ya kuonekana ZUCHU na DIAMOND Platnumz wakiwa Bennett, yani wakiwa bega kwa bega, bumper to bumper, walikuwa wako very close. So hiyo issue ikawa ni mpya tena, mambo yakaibuka upya. Yeah, so DIAMOND bwana baada ya kumkisi bibie ZUCHU na nini na vitu vyote viko happen, ni kwamba katika hiyo harusi ya Don Fumbwe, DIAMOND baada ya kumkisi Fantana na stories zikawa ni nyingi kweli kweli huko mitandaoni, ni kwamba katika hii harusi ya Don Fumbwe bwana akaonekana tena DIAMOND akiwa yuko karibu na ZUCHU Mixer kupigana mabusu. Wakacheza pamoja, walionekana wakiwa na furaha kweli kweli kiasi kwamba DIAMOND alikuwa anamkumbatia ZUCHU, yani walikuwa very close na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba penzi lao limerudi tena. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini hili penzi limerudi tena ghafla hivi? Kwa hiyo hawa wakina Fantana na watu wote hawa ambao hizi shutuma zote ambazo DIAMOND zilikuwa zinamzunguka na hawa wadada zilikuwa ni sio za kweli. Ni kwamba wakati wote huo alikuwa yuko na ZUCHU au vipi? Lakini sasa hii imekuja kugundulika kwamba kumbe inavyoonekana ni kwamba kurudiana au hii reunion ya DIAMOND na ZUCHU imetokana na swala zima la kibendi, yani swala zima la ujauzito. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana hayawi hayawi sasa yamekuwa, inasemekana kwamba huko Usafini Bibie Zuhura ni mjamzito na mimba ni ya Diamond Platnumz, na hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya Diamond awe karibu tena kwa mara nyingine na ZUCHU katika harusi ya Don Fumbwe. Hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumza hapo awali kwamba ukaribu wa ZUCHU na Diamond ulitokana na hiyo issue. Sasa hapa kuna watu hawaamini, kuna watu wanasema kwamba hicho ni kitambi. Kwamba ZUCHU ana kitambi katika hiyo video ambayo anaonekana hapo anacheza, wanasema kwamba hicho kitumbo hapo bwana sio ujauzito bali ni kitambi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba sidhani kama inawezekana kwa sababu ZUCHU anajifanyisha, kwani humjui ZUCHU, hiyo ni mimba, hiyo ni mimba kweli. Angeshaanza kupost, angeshaanza kufurahia kwa sababu huyu binti anaonekana anampenda sana Diamond Platnumz. Hapo anaonekana inawezekana ZUCHU akawa tu ameshiba na wala sio ujauzito. Kwa mtu anasema kwamba akiwa nayo kweli itapendeza. Huyu amekuja kuandika hivyo kwamba iwapo kama ZUCHU akiwa na ujauzito wa Diamond basi itapendeza. Na kama unakumbuka ni kwamba hii issue ya ZUCHU kuwa na mimba bwana inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu hata siku ya Happy Father's Day ni kwamba Diamond ana wamama wengi tu ambao amezaa nao, yani ana wasichana kadhaa ambao amezaa nao, namzungumzia hapa Tanasha, Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Lakini siku ya baba duniani hao wamama baby mamas wote wa Diamond Platnumz hawakumuishi Diamond Happy Father's Day hata mmoja, ni ZUCHU pekee ndiye aliyemuishi. Kumbe inasemekana kumbe ZUCHU alikuwa tayari ana expect mtoto wa Diamond Platnumz tumboni, ndio maana akamuishi Diamond Happy Father's Day kutokana na hiyo issue kwamba kumbe ana ujauzito wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue ya ZUCHU kuwa na ujauzito kuna uwezekano ukawepo kwa asilimia 30 kwamba huyu binti kweli akawa na ujauzito wa Platnumz Diamond. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Sabiaka Tatu amekuja amecomment hapa amesema kwamba sisi yetu ni macho. Kwa mtu hapa anaitwa Onesmo Mother anasema kwamba bwana, au ni kitambi tu. Mnaweza mkasema ni mimba kumbe ni kitambi, ila wabongo wawaga hamna dogo. Umeona bwana? So ndo hivyo mambo yalivyo. Kuna watu wanahisi kwamba ni mimba kutokana na hizo detail ambazo zimejikusanya na zinajieleza kabisa, lakini kuna watu wengine pia wanahisi kwamba bwana hicho ni kitambi tu wala sio mimba. So wewe pia ukiwa kama mdau ukimtazama hapo ZUCHU unamuonaje? Unahisi kwamba kweli atakuwa ni mjamzito, ni kitambi, au ni kwamba tu hapo alikuwa ametoka kupiga menu, yani kushindilia misosi na nini, ndo akatokea mambo kama hayo, akaonekana kama ana kitambi au ujauzito kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizo ni comment ambazo nimekusomea hapo, ambazo wadau tofauti tofauti huko mitandaoni wamekuja kuweka kuhusiana na hii issue. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kuna mmoja anacheza kama kabano na mkojo. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli ukiachana na kucheza pia vile vile ZUCHU bondia unamfaa. Kwa mtu mwingine amesema bwana da, bwana huyu bidada kapigwa pasi sio kawaida. Kwa mtu amesema kwamba ZUCHU anaonekana kweli kabisa ni mjamzito. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza hapo ZUCHU ni yupi? Kwa mtu amesema kwamba anacheza vizuri akiwa amerelax kabisa, huyu binti anaonekana ana uwezo mkubwa tu wa kucheza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu bidada mbona ana vivazi vya ajabu ajabu, ni vidocho vidoncho jamani, Mungu Mungu bwana kaa ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana leo ndo nimemuona vizuri ZUCHU, kweli anaweza kawa na ujauzito huyu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau ukitazama hapo mambo unahisi nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.